Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV kwa matukio yote ya habari za kiburudani, za kitaifa, za kimataifa, za michezo, za lifestyle huwa zinapatikana hapa. Mimi hapa naitwa Shineda himself na nipo hapa kukuhabarisha taarifa moja ya habari kutokea huko nchini Kenya ambayo inaripoti kuwa mzee wa miaka 84 kutoka kaunti ya Bungoma nchini Kenya amelazimika kufanyiwa tambiko la kuchinjiwa kondoo baada ya kufumaniwa na mkwe wake wakifanya mapenzi. Mzee huyo ambaye ametambulika kwa jina la William Makanu amewashtua wanakijiji wa eneo lake baada ya kufanya tukio hilo, na nia ya kufanyiwa tambiko kwa kabila lao la Bukusu ni kama kumtakaza na kuzuia laana kwenye familia yake. Akizungumza na waandishi wa habari, mmoja wa wazee katika eneo hilo la Bukusu nchini Kenya aitwaye Jared Barasa amesema, kulingana na mila na desturi zetu ni makosa. Sisi kama wazee tutalazimika kumchinjia kondoo ili kumtakasa yeye pamoja na mke wake ili laana isitue kwenye familia. Aidha, kwa upande wa mmoja wa watoto wake aitwaye Wanjala, naye amesema kuwa mzee wao aligoma kufungua mlango hadi walipolazimika kuvunja, huku yeye alikuwa akihofia kupewa adhabu ya kuchapwa viboko 20. Tuliamuru aondoke chumbani, ila alikataa hadi tukalazimika kuvunja mlango. Tunahisi aibu kubwa kwa kuwa tuna wake na labda huenda amekuwa akiwatumia wote. Pia kama mzee amegoma adhabu ya kuchapwa viboko 20 na ameondoka. Kwa habari hizi na habari zingine zote unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu ya www.eatv.tv au tufuatilie zaidi kwenye mitandao yetu kama Twitter @EastAfricaTV au Twitter ya EA Radio FM. Pia unaweza kutupata kupitia katika mtandao wa Facebook @EastAfricaTV.